Jina yenye baraka. Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi. Lakini ukiitwa hivyo ujue mwanetu upo humo. Ukiona unaitwa Masumbuko basi tukae kwa kutulia. Masumbuko, tukae kwa kutulia. Ukiona unaitwa lote lile basi tuendelee kumnema mwali. Wanufaika ni wananchi Young Africans. Tambeleza mpira kwa uzuri sana kwa Hemedi Awami. Anajaribu kucheza mpira ule umefika na mbia Torokere sasa Ali Salum. Gogo mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Mahamudu Yusufu. Anagonga mpira moja mrefu sana kwa mashariki mwa uwanja. Anatokea kwa Noshadi Rajabu. Anacheza na mlinda mlango wake. Umiliki mpira kwa upande wa Azam, Shabani Juma. Shebi anaukamata ule mpira kwa mikono yake miwili. Anatisha alafu anaangalia anze na nane. Dakika 9 zimekwisha ondoka. Hii ni fainali ya ligi kuu ya vijana ambayo inatamatika katika siku leo katika msimu 2025-26. Suleiman anasema Mungu ajalie Yanga iwe bingwa tena kama kaka zao. Haya bwana Pascal anasema na hii tukibeba tena leo anasema itakuwa ni manyang'unyangu pia sijui ndo nini, toba ya Rabi. Mgeni anafanya anasema ujambo Tadei, mimi niko bomba kabisa kama kawa. Unakwenda kurusha mpira kule katika lango la Yanga. Wajaribu kuondoka Azam FC. Azam ndo mabingwa watetezi katika hii michuano. Faridi ya haya anaweka ule mpira katikati dimba, anambia tuondoke sasa. Hussein Mohamed gonga mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja kwake Ashrafu Kibeku, anajaribu kuselekeza mpira kwake Juma Mbwana. Juma Mbwana anagonga mpira kwa uzuri sana kwa magharibi mwa uwanja, anafishwa mtu taulo lile wao. Hey, Doshadi anajaribu kuingiza tena na Jalo na Doshadi, lakini mpira unakwenda nje. Alichokwenda kukifanya bwana mdogo Noshadi Joni ananikumbusha enzi zangu mwaka 2009 nilikuwa nalipiga jingi sana mpaka wakanipa jina wakawa wananiita Starage. Kwa na hatari sana. Mimi si left footer. Wanapata kona Azam FC, dakika 10 zimekwisha ondoka. Anakwenda kuchonga kona ile ni Ashrafu Kibeku ndio mwenye dhamana kwenda kuchonga kona kuelekea katika lango la Yanga. Sikiliza kona hii. Ashrafu Kibeku anaingiza kona moja ndefu kudondosha ule mpira katika tali. Wanaendelea kukimbilia tena kwa Azam. Kandanda bado imefika tena sasa. Jaribu kupigwa tena goli! Hawa waoka mikate na matajiri wa Mbande si wa kuamini hata kidogo. Hawa Azam FC si wa kuwafikiria hata kidogo. Ilikuwa ni kama mpira wa mzaha mzaha hivi. Ilipigwa mashine nje ya boksi, kilipigwa kigongo nje ya boksi na Juma Mbwana, mpira ambao ulikwenda kumshinda mlinda mlango Emmanuel Ngunga, na ngoma inaitika katika kamba. Bao la kwanza wanaandika Azam FC, bao la kwanza wanaliandika Azam FC dakika ya 12. Azam FC 1 Young Africans 0. Hichi ni kitu ambacho nilikitegemea. Hichi ni kitu ambacho nilikitegemea. Kwamba hawa Azam haya ndiyo maisha yao. Azam FC 1 Young Africans 0. Hii ni fainali. Wajaribu kuruka na mpira tena huko, anaambia twende. Wanathibitiwa kwa uzuri kabisa katika tarimba. Ashrafu Kibeku anawekwa chini. Alikwenda kuchezwa mchezo ambao sio wa kiungwana. Mwamuzi anasema nimeiona Abdallah Ali. Abdallah Ali alikwenda kuchezewa madhambi yale na Abdurazak Idi. Mwamuzi anasema kandanda hii moja kwa moja iweze kuendelea.
Tupa mpira moja mrefu sana kwa mashariki mwa uwanja kwa Ashrafu Kibeko, anaondoka Azam Kibeko, anautambilia tena kwa Idi anapiga tena mpira babatiza. Bado tena mali iko nayo. Anazunguka tena mpira kwa uzuri sana kwa babatiza mpira.